Anza wiki mbili kabla ya kwenda kufanya mtihani wa NECTA, walikuja wachungaji kuombea pale shuleni kwetu, walikuja wachungaji mbalimbali. Sasa vipindi vyote tulipita vizuri, lakini ulipofika muda wa maombi, baada ya watu kunyanyua mikono kusali hivi, nilijikuta naishiwa nguvu na kupoteza fahamu. Baada hapo ilikuwa kama mida ya saa 9 hivi. Tokea ile saa 9 sasa nilikuja kupata fahamu mida ya saa 12. Kwa mimi yale matukio nikaja kusimuliwa tu, bwana umeonekana una mapepo hivi na hivi na hivi. Sasa ile jioni yake sasa, usiku wake sasa ndo yani nilivolala tu ilikuwa mida ya saa 6 hivi. Ilikuwa kama ndoto lakini ilikuwa reality. Nilikuja nikachukuliwa pale kitandani na watu sikuwajua. Tukawekwa juu kabisa, yani tuseme tu kwenye ungo. Tukaanza kutembea juu kabisa, unajiona kabisa akili zangu hizi leo nipo kwenye ungo. Tumefika sehemu chini kulikuwa na mti mkubwa sana, mti mkubwa. Tumefika pale dude ikachomoka chini, tukaanza kushuka chini. Tulipofika chini pale nikasahau vyote. Yaani baada hapo sikukumbuka chochote mpaka asubuhi. Nikatoka pale baadaye tena, maana tulikuwa tunakaa hostel. Baada hapo sasa wakapigiwa simu nyumbani wakaja kunichukua. Tukaenda kwa hapa ma classmate wale wa RC wale wa Roma. Nilienda pale wakaniombea pale, wakasema tatizo limeisha. Baada ya hapo tena ukirudi tu ndani ukilala, naota nachinjwa, naota nakimbizwa na watu wanataka kuniua, nachinjwa kama nachinjwa kabisa.
Unaona unafanyaje? Unaona kabisa nyama inatoka.
Kisu tu ikianza kupita nashtuka. Kwa baada hapo sasa ndio hivyo mabundi, yani ndoto zangu zilikuwa siku zingine unaota kabisa unazikwa yani. Yaani unaota kabisa mzima mzima unazikwa, mara unadumbukia kwenye mashimo, mara unaota ndugu zako waliokufa unaanza kukutana nao, mara unaota umepanda gari unapata ajali. Yaani zilikuwa ndoto za kusumbua kweli. Yaani kama mwingine una roho nyepesi ulali usiku. Yaani ulali. Mara nyingine nakaa mezani hivi nasoma, taa inazima. Alafu kiangalia kwingine kote umeme upo yani, taa inazima yani pale. Kwa mimi kwa ikizima tu hivyo kitandani. Kesho yake nikiamka taa imewaka vizuri tu. Na kuna siku moja ilikuwa mida ya saa 9 usiku, kulikuwa na mvua inanyesha. Nimelala nimefunga mlango vizuri kabisa yani. Nakuja kushtuka ile asubuhi mlango uko wazi. Ile kupaniki paniki pale mlango unajibana vile vile yani. Lakini niliweza kuvumilia yote. Baada ya hapo tukaenda kuna wachungaji dawa akaniombea, wakasema shida imeisha hapa, tatizo lako, wakaongea pale unabii wao basi. Ila kesho yake tena nachinjwa vile vile. Tukatoka pale wakasema oh hamna shida. Kesho yake tena nikajikuta naishiwa nguvu, siwezi hata kusimama. Tukapelekwa tena pale pale. Wakaongea tena pale, wakaniombea tena. Kesho yake tena napata ajali na kufa, nikaota tena. Baada hapo sasa ile hadi ndio ikawa imenichanganya kabisa sasa. Yaani kwa kuelekea ilikuwa ni kufa kabisa. Yaani ilikuwa ni achache kufa wewe. Unaziona zile dalili yani mpaka mtu unaota kabisa unazikwa yani. Mtu unazikwa, unachinjwa. Baada hapo sasa ndo dadangu Rose, dadangu tumbo moja baba moja mama mmoja. Baadaye ndo akatushauri akatuambia bana huyo mleteni huku kuna kiboko yao. Na mimi niliposikia kama Mungu tu na mimi aliweza kunijalia hiyo kitu. Na mimi nikubali moja kwa moja bila hata kupinga yani. Tukawa tumekuja hapa. Bahati nzuri tulipofika tu yani nilipomwona tu macho yake nikaanza kutetemeka. Yaani hicho kitu mimi ndio kinichosha mpaka leo siamini. Yaani kumwangalia tu macho yake. Yaani kwa hicho kitu ndo nikaamini kweli hapa Mungu yupo. Maana haiwezekani alasini nimesali muda wote vile Roma. Yaani nimeishi na yale mapepo na nilikuwa naenda kanisani hivi mpaka nakula na ule mkate kabisa. Lakini nilikuwa nayo hivyo hivyo. Lakini baada ya kuja hapa kuangalia tu macho nikaanza kutetemeka kidogo, hapo hapo nizimie. Alininyanyua. Kaa tu kwenye lile kochi lile la pale chumbani pale kwenye ofisi yake pale. Pale pale fahamu nikaanza kuona na yumba yumba yani. Nikajikuta kama napoteza fahamu fulani, lakini alininyanyua, alinisota tu, wewe nyanyuka. Mwenyewe yani akili zikaja vizuri. Baada hapo alinipa mafunzo, yani ni vitu vingi sana alinifundisha pale na nilivijua vingi sana.
Yaani nilifanikiwa kujua vingi. Baada ya hapo sasa nishazoea kule hivi sasa. Mkimaliza hapo, oh, wataanza kushika kichwa kufanyeje fanyeje. Maanza kupiga makofi ya kichwa. Baada ya hapo sasa mimi nikajua ehe, makofi ndo hayo sasa. Lakini cha ajabu nikashangaa tu mchungaji anasonda tu kidole, toka wewe. Hapo hapo chali. Na
Makofi ya? Yaani wewe unaharibu jina la wachungaji, wanakuchapa makofi.
si wanakuwa na kusukuma ka kichwa ku. Kwa hiyo kunisukuma sukuma mara nilale chini. Sometimes unakuta sasa ndo labda mtu unaanza kuzinduka sasa. Maana vile vitu sijui vilikuwa vinajificha. Maana nikianza kuzinduka zinduka ndo unakuta sasa hapo amenikaba shingo. Mara ananipiga piga tu mangumi ya tumboni, yani hata siwaelewi yani. Ila sema nikavumilia tu, nikasema labda ndio uponyaji upo hivi. Umeona? Oh, baada ya hapo mchungaji aliniombea baadaye sasa nikawa vizuri na nilijiona niko tofauti na kote nikotoka yani. Yaani hapa nilijiona nimebadilika kabisa. Yaani nilijiona nimebadilika kabisa, yani vizuri kabisa yani. Yaani nimerudi nyumbani kalala, hamna hata cha ndoto yoyote, yani mpaka leo hii. Hamna ndoto mbaya wala nini. Na kwa sababu hiyo nimeamua kuokoka na nampenda Yesu. Nitakuwa laziani mimi JC siku zote. Hapa nimefika nyumbani, kule kwenye mangumi sitaki tena kwa kweli. Asanteni jamani, huo ndio ushuhuda wangu. Bwana Yesu asifiwe.
Subscribe to our YouTube channel.